Ya michezo, habari za michezo kubwa zaidi ni timu mbili za Tanzania, Young Africans pamoja na Simba Sports Club kufanikiwa kufuzu hatua ya group stage klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League. MZEE MBODO, nadhani una kitu cha kuzungumza hasa hasa kwa timu yako ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kufanikiwa kufuzu katika hatua ya CAF Champions League msimu huu.
Kwanza nishukuru kwa yote, pia nisiwe mchoyo wa fadhila kwamba nitoe shukrani kwa timu yetu kwamba tumefuzu, tumeingia raundi inayofuata. Hili kwa kila alipo mwana Simba na kila alipo mwana michezo itakuwa amelipokea kwa mikono miwili. Isipokuwa tu niwe mkweli katika hili, jinsi timu nilivyoiangalia kwa mapana kabisa, tuna kazi kubwa mbele ya safari. Kwa hiyo uongozi wa Simba, benchi la ufundi kiujumla, wadau mbalimbali na wasimamizi wetu wa mpira wa miguu Tanzania, ina maana TFF, kabla haijaanza makundi, kwa sababu TFF ndo baba wa mpira Tanzania, afanye kikao kwa timu zetu mbili ambazo zimefuzu, achilia mbali ile ya tatu ambayo imetolewa jana, ina maana Simba, Yanga. Ikiwezekana na tuna walimu wakubwa tu Tanzania, nao pia kwa kila mmoja kwa nafasi yake aweze kutoa maelekezo jinsi gani timu zetu zijipange kuelekea kwenye,
Walimu wapi hao?
yani walimu kama kina Kibadeni wapo walimu chunguzi wa kila Jamhuri, sio kila nani. Simba unajua ni timu ambayo imezalisha vipaji vingi kwa Tanzania. Hawa pia wana nafasi ya kutoa maoni yao na wasikilizwe.
MZEE MBODO, kabla hujaenda mbali, Simba ina mwalimu wake Robertinho, Mbrazili huyo. Inakuwaje mwalimu mwingine aje kushauri Simba, na ikiwa kuna mtu mwenye ajira yake ambaye yupo hapo katika benchi la ufundi, atoke mtu ambaye ana ajira sehemu nyingine aje kutoa maelekezo ndani ya Simba, hata kama aliwahi kupita kama mchezaji hapo?
Mimi binafsi huwa naweza kusema ni bingwa wa kufuatilia matukio mbalimbali. Hata Rais Samia wakati anaenda kumuomba Lissu arudi Ubelgiji, alimwambia wewe ni Mtanzania, rudi nyumbani tukaijenge nchi. Samia alijua kabisa kwamba Lissu ni mtu wa Chadema. Kwa hiyo kuwa kocha wa Simba haina maana wale wenzako ambao hawako madarakani kwa wakati ule kwamba usishauriane naye baadhi ya maeneo. Hawa watakupa ushauri. Ushauri una njia mbili: kufanyia kazi au kuupuuza. Lakini Kibadeni kama Kibadeni, tuchukulie yeye Kibadeni kwamba ana nafasi kubwa ya kuishauri Simba, sio kwa nafasi ya kocha tu, hata uongozi na management mzima ya Simba, Kibadeni anao uwezo huo. Kwa hiyo watu kama hawa wasiachwe mbali. Na kwa mpira ule tuliocheza jana, niwe mkweli kabisa, watakubali hawa ambao siku zote wanawaitwa na waita kwamba hawa wapewa shilingi 200 200, wanapewa majezi kwenda kuuza, sio kufanyaje. Hawa ndio watu hawa wanaoharibu Simba, kwa sababu sisi wengine tukitoa ushauri wana njia mbili za kuzima huo ushauri. Moja, wanasema wapigwe; pili, hawa watu wametumwa na Yanga. Sasa ikiwa kila anayeshauri leo kwamba Simba ina tatizo, inaonekana ametumwa na Yanga. Mfano jana yule refa wetu wa Tanzania wa zamani mstaafu nani yule Osman Kazi, yeye amesema, na yule mwanachama mwenzetu wa Simba, wamwambia yule sasa ametumwa na Yanga. Osman Kazi alipotoka Chamazi amehojiwa na media mbalimbali, amesema kwamba kwa mfumo huu ni ngumu huko tunakoenda. Na akazungumzia baadhi ya wachezaji pia kwamba wakina Saido kina nani, dakika za mwisho watu wanakabia macho tu, lakini mwalimu amekaa kimya. Sasa tukubaliane, Osman Kazi naye katumwa. Twende kwa mtu kama mchezaji wetu Mzamiru Yassin. Baada ya kuumia dakika 31 kipindi cha kwanza, unajua watu wengi wanaenda uwanjani hawana tathmini haya mambo. Alitoka dakika 39 kufuata kocha kumwambia mimi tayari hapa nini injini sharoka.
Kabla hujaenda mbali, unataka kusema kwamba kabla hujaenda kwenye hiyo ambayo unataka kuizungumzia, unataka kusema kwamba Robertinho bado uwezo wake uko chini kuiongoza Simba, na ndio maana kuna staili mawazo kutoka sehemu nyingine, bado hana vigezo au hana mbinu za kuifundisha Simba.
Na ndio maana nikasema Robertinho ni mwalimu sio kocha. Kwa sababu ukitaka kujua vitu hivyo, hata juzi hapa wakati mashindano yenyewe yote kabla hayajaanza, CAF walitoa vigezo vya kuwa kocha. Kakimbia kaenda siku 6 kwa Brazil huko, Sijui wasimamizi sema wajomba zake wamempa makaratasi kama tayari amesoma na amefuzu. We elimu ilivyokuwa ngumu duniani, kuna elimu ya wiki moja wiki mbili. Watu wote tungekuwa wasomi duniani kama kuna elimu yoyote kwenda kusoma wiki moja wiki mbili na ukawa standard kwa kuweza kusimamia nafasi yako popote, basi watu wote tungekuwa wasomi duniani. Huyu ni mwalimu, hajafikia kuwa kocha. Mwalimu na kocha ni vitu tofauti blaza. Na ndio maana tukiangalia kwenye dunia kule juu, ina maana utakuta Guardiola na utofauti mkubwa sana na hawa walimu. Hawa kina Ten Hag, sio kina nani, hawa ni walimu. Hawa sio makocha. Kocha ni Guardiola. Kocha yule nani, kocha wa Liverpool Klopp. Yaani makocha wanahesabika blaza. Kwa hiyo hata hapa kwetu sisi tunaita tu kocha kocha. Huyu wa Simba huyu mwalimu sio kocha. Kocha popote anajua mapungufu yako wapi na afanye nini. Huyu wetu sisi hana chochote anachokijua. Na ndio maana ilifikia mahala mpaka Mzamiru Yassin kamfuata akamwambia nimeumia. Mwingine Kanuti tayari katikati hapo tushachoka. Akakataa akagombana naye. Walifokeana. Kama kuna watu walikuwa makini kuangalia hilo. Wakishindwa kuangalia hilo wachukue hata hizo simu zao waangalie haya anayesema. Kipindi cha pili kilivyoanza tu akamwambia tena, bana mimi tayari nchi nimeloki. Siwezi kuendelea, mweke Kanuti. Hapo mpaka benchi la ufundi walisimama watu wengine wakamsaidia. Akamwambia bana kweli mtu amechoka. Sasa kama inafikia mahala kocha una mchezaji anatoka ndani anakuja kukushauri hapa tumeelemewa fanya hivi. Wewe ni kocha mwalimu? Wewe unakuwa mwalimu sio kocha. Kocha lazima ujitambue, unauangalia maeneo yote muhimu. Wapi pana tatizo nirekebishe, wapi pazuri niongeze uzuri. Huyo tu sisi yupo yupo tu. Na hawa wote wanayemlinda hawa kwamba zimeundwa kamati, ukimlaumu kocha au ukilaumu uongozi utapigwa au la umetumwa na Yanga. Sasa tufanye tathmini. Jana pale uwanja wa Chamazi, baada ya nahodha wetu kukosa lile goli ambao wenzangu wanaamini lilikuwa goli, hebu angalia kilichotokea nini. Kwa wale mashabiki wote wa Simba walioshachupa ile vurugu zote zilizotokea pale, ionekane watu wote wamenunuliwa na Yanga. Maana leo kile utakachosema Simba umenunuliwa na Yanga, ila ukisema tu viongozi wazuri, kocha mzuri, hapo ndio unakuwa Simba. Ujinga huu kwa hawa omba omba hawa walioshinda kwa viongozi, waliopewa jezi kwenda kuuzwa, wanalipia nauli ya kwenda wapi, hawa watabaki kwenye kivuli cha ujinga huu. Kwamba yai wanaweza kubadilisha ukaita tende, mimi yai nitaita yai, tende nitaita tende. Siwezi kuyumbishwa na mtu yote. Timu ya kwetu sisi sasa hivi inafikia mahala hata tukishinda au tukisuluhu, sisi tunakuwa wanyonge kuliko tuliowafunga, kuliko hao tuliosuluhu nao. Kwa nini? Maana yake kwamba inaonekana timu yetu tunaenda kibahati bahati. Mfano jana tumewatoa wale. Jana tumewatoa kwa draw ya 3-3. Sawa, magoli ya wale matatu wamefunga nani, ya kwetu si matatu wamefunga nani? Alafu bado katika hali kama hiyo tukae tuseme timu nzuri. Goli la jana la Simba ambayo ndio imetoa draw 1-1 kafunga nani? Ina maana ile vitu yapige pige kwamba na Mungu yupo na mwanadamu. Imetokea hapa, imetokea hapa, beki kageuka vibaya kaingiza mpira kwenye goli. Hakinyume na ule beki. Maana hapo naweza kusema asante beki. Ina maana kinyume cha ule beki saizi tuko wapi? Leo imefikia mahala majumbani kwetu amani hakuna. Kama kuna wapangaji wako wanapenda Yanga, inafikia mahala mzee unazima simu, unazima data makusudi.
Wanakutania.
Wanakutania wake zetu vijiweni, yani huna pa kukaa. Hawa watu 10 walionunuliwa kupiga watu, kupewa jezi wauze, wanapata shilingi 200 wanashinda kwa viongozi kutwa. Hawa ina maana wanatulazimisha sisi watu 31,000 tuishi kwa mashaka kwa sababu ya umaskini wa hawa watu wawili. Hakuna mtu yote mwenye akili timamu, hasa anayefuatilia mpira na mpira na ujua, wacha makelele. Aseme sasa hivi Simba kwamba tunacheza mfumo gani? Tunaanzia wapi? Tunamalizia wapi? Hakuna. Imefikia mahala sasa hivi tunacheza mpira kama hiyo ndondo kapo mitaani. Piga wewe, piga wewe. Maana yake mtu akipata mpira tupige tu.
Jana mashabiki wa Simba mlikuwa mna paniki. Kwa hamuelewi kinachochezwa uwanjani.
Unaelewaje katika mazingira kama yale? Kinaweza chezwa hakuna elfu tatu shatanguliwa goli moja.
Ile pila boli itembee hakuna, ile boli itembee kama ya Mgunda ile. Pila unaonekana unachezwa, hakuna ile sasa hivi.
Inatembeaje? Mgunda alikuwa mfano wa kocha. Huyu ni mwalimu. Ina maana huyu bado hata kwenye mfano wa kocha bado. Huyu ina maana yeye anachoangalia tu kwamba vitu kama hivi. Ikitokea mmejigonga gonga beki kajifunga ametoka pale, yeye majibu yake na wauni wake wanakuambia tayari tumeshachukua pointi 3. Sawa, pointi 3 tunajua watu wote kwenye mpira ni kitu muhimu. Lakini pointi 3 hizi zitakuwa kila siku tunaenda Mungu yupo, Mungu yupo. Hebu tuangalie mechi zote tulizocheza. Kwa njia hiyo ngao ya jamii. Tumechukua ngao ya jamii kwa mfumo gani? Mpaka tunachukua ile ngao ya jamii hatuna goli la kawaida hata moja. Maana yake tuna suluhu, tunaenda pale, tunaenda kusubiri matuta. Mifumo kama hivi utawasawishi watu wasiojua mpira, lakini sisi tunajua mpira tuweze kusema hii timu kwamba imekamilika iko standard. Na hata hao CAF kutuheshimu sisi kwenda Super Cup, kwenda sijui mashindano mengine yanaletwa Tanzania, Sio kwa mpira ambao sisi tuliheshimiwa na kafu ni ile mpira biliani ambao hata yule Manara Katule kama hajaasi kwenda Yanga akisema mpira biliani, wewe unakulazimisha popote ulipo. Hata kama ulikuwa na hela ya kibubu utaenda kuvunja ukaangalia Simba mpira biliani. Leo mpira ule nani mwenyekiti timamu anaweza kawa na mshamshi.